Endelea na ushuhuda. Sogea huku kidogo.
Umesema tuseme yote, nilikuwa sijasema yote. Hizi Mungu alivyonitendea, nilikuwa siwezi kukaa zaidi ya dakika, nikikaa sana ni dakika 20, nanyanyuka naenda kulala, nalala tena labda lisali moja, naamka tena nakaa tena. Lakini kwa sasa hivi na uwezo wa kukaa muda wote mnaoona ninakaa hapa.
Wow.
Namshukuru Mungu, ni lazima nimwambie Mungu asante. Na ndio maana nikasema kila siku ninaona mabadiliko. Maanake hata kipindi cha nyuma sikuwa naweza kutoka nje, nilikuwa nakaa ndani, baadaye naanza kutoka toka nje kidogo, nakaa dakika 20, nimekaa sana, nanyanyuka. Maanake nilikuwa napata maumivu makali hii sehemu hapa za kiuno, kwa hiyo nikawa siwezi, lazima nikalale. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu sana kwa hilo, na sikuwa naweza kusimama kama muda huu niliosimama hapa, maana muda mwingi ni wa kukaa na kulala. Sasa hivi namwambia Mungu asante, ni lazima nimshukuru kwa sababu amenitendea jambo kubwa.
Amen. Na bibi,
Na mengine ni mengi, si nikisema nishuhudie hapa ni mengi.
asante sana. Bibi, unamaanisha kabla haujaja kwenye madhabahu haya ilikuwa vigumu kwako kukaa dakika 20.
Ndiyo.
Toka amesema kukaa dakika 20 ilikuwa vigumu. Lakini toka umekanyaga kwenye madhabahu haya
Ninakaa, ninatembea, ninatembea.
unaanza kukaa zaidi ya saa, unatembea.
Nilikuwa siwezi hata kufungua chupa ya chai, kujimiminia chai.
Ndio. Ndio. Wow.
Nilikuwa siwezi kupika mpaka niwe na msaidizi. Sasa hivi napika, namimina, napika, najipikia mwenyewe sasa hivi.
Yeah. Wow. Unajipikia mwenyewe kitu ambacho ulikuwa hauwezi kabisa kabla hujakanyaga kwenye madhabahu haya.
Nilikuwa majirani wanaona, nasaidiwa na majirani.
Wow, wow, wow. Wow.
Siwezi kwenda dukani pale kwenda kununua kiberiti. Huyu mtoto anajua, kuna saa nilikuwa namvizia akipita, namuita, kaniletea kitu fulani, ananiletea.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hata nikiwa pale nyumbani na uwezo wa kutoka pale nyumbani nikaenda dukani nikachukua kitu changu nikarudi.
Haleluya. Piga Mungu wa madhabahu haya makofi. Piga makofi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hata pia dokumenti za kazini nilikuwa siwezi kwenda kuchukua.
Kweli ndio bibi. Ndio. Ndio.